Sisi tumekata kura. Mtu kama mimi nimemaliza kila kitu, niko 100%. Kwa hiyo 100% yangu, kitu tu nataka ama mimi nataka sisi tutapiga kura, ndio tutaenda, kwa sababu ya kwamba wanasemangu ukipiga kura enda nyumbani. Sisi hatuwezi kaa huko kama agents, lakini wakati ya kuhesabu hiyo makura utapata dosari, au watu wakuwe straight forward vile sisi tunakuanga straight forward kwa kupiga kura. Kura watangaze vizuri, hakuna maneno nyenyenyenye naletanga shida na naletanga watu kukufa. Mara hii hatutaki watu kumwaga damu.
2022 haikuenda sawa, lakini mara hii tunaomba IEBC wafanye haki. Wanaposoma hizo results, wacha zitoke jinsi wananchi sisi tumepiga. Hatutaki kuona leo hii tena ati tunaenda ati petition. Hatutaki mambo na petition. Hatutaki mambo ya kwenda kotini, tunataka haki. Maana tumenyanyaswa kwa muda mrefu. Mwaka huu tumejaribu sana, tunajaribu sana, tunajua kwamba tunaenda kupiga 100%. Wacha IEBC kama wamejitokeza na wamehapa, na najua wamehapa jinsi walivyo hapa hiyo kazi, walipopewa hiyo kazi, wacha wahape kwa ukweli.
Kulingana na vile sisi tunahitaji kwamba tumechagua wale watu ambao tunajua ni wazuri. Utapata afisa wa IEBC amefinywa kwa kona pale, anatangaza yule mtu ambaye hatujamtarajia. Baadaye inaleta mambo kuwa mbaya, vurugu inatokea. Sisi vijana ndio tunatumika barabarani.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na vuguvugu la New Busia for Change likiongozwa na George Isaiah.
Tuna watu wako na taharuki kwamba 2027 huenda tusikue na amani sana, na heri kukinga kuliko kungoja kujenga, heri kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Kwa maana ndio maana tumesema IEBC tunawaomba vile tumesema waanze kufanya mikakati ambayo itafanya uchaguzi wa 2027 ukuwe uchaguzi wa amani. Wanasiasa tayari unasikia wengine wanasema watashinda asubuhi mapema, wengine wanasema washashinda tayari. So hii mirengo yote ambayo inapambana hata hapa Busia, wale wanataka senator tuko wengi, wale wanataka governor tuko wengi, wale wanataka president wako wengi. Lakini sisi mwito wetu ni kwamba IEBC iweze kujuhumika, wakuwe responsible, hakika waweze kuhakikisha kwamba wanafanya lile lote linalotakikana ili uchaguzi ukuwe ule ambao uko credible, ule ambao unaweza kuthibitishwa na ule ambao unaweza kuaminika na watu wengi.
Nimeona 100, 1 million, 1.8 million wamekata kura, ni watu wengi wageni, lakini wengi wanasema hawezi kupiga kura kwa sababu wanapiga kura, kura haina maana. Tayari watu washajipangia jinsi watakuwa kwa serikali, wapigiwe kura wasipigiwe. Kwa hivyo mara mingi shida yetu katika Kenya hii ni kwa sababu ya IEBC ambayo haitutolei matokeo ambayo wananchi wanatarajia.
Unajua kucheza umepotea, angalia maneno sasa. Wewe. Tuleje. Ona sasa maneno, I tell you. Wale wa hizo pia wako wewe.
Head teacher ya hapa, alafu tupate vikwazo ziko wapi.
So ni one thing kuamka leo kwenda kuchagua viongozi bora, alafu tutakuwa na nafasi yenye sasa nyinyi mtakuwa mnaongea na IEBC.
Na hii process inaanza immediately after election. Vile tumepiga tu kura hivi tunafanya is 22 shillings. Inafaa kila mtu anaishi Busia au to used. That money is supposed to be used for kila Mbusia. Unasikia? 21 shillings. Umepata? Are you participating in that election? Kama unafanya hivyo, then this team has brought a very important thing at the right time. There is a branch in the county government called
Kukaribisha the IEBC, na among the things zenye IEBC watatupeleka ni, hebu imagine mtoto wako anakuja hapa kupata elimu. Je, atapata elimu bora? Na wewe unafanya nini ku make sure that vile mtoto wako na mradi ambao unafaa umsaidie ni huu mradi, si ndio?
Alafu wakati
Yeah.
We are lacking oversight.
Yeah.
On a very serious note. Yeah, Busia has lacked oversight.
Weka vizuri. Sisi
Inapenda sana hii Citizen hii.
Sana sana.
Thank you.
Mwamko mpya.
Thank you. Thank you, Baba. Thank you. Well done. Well done.
Thank you, my brother.
Mwalimu hajafocus, anaona ana record.
Oh, okay.
Concentrate. Concentrate. Sina, niko tuna hii yangu ya kuwekelea.
Hey, hatari kubwa. Si, ni aje?